Kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa ujumla, tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na tumepata mechi ambazo ni za kirafiki, tumeangalia tunakwenda ni wapi. Kwa hiyo kwa kesho wananchi naomba ni kwa wingi uwanjani, jitokeze kwa wingi, jeshi lao wataliona pale uwanjani kesho. Ya, itakuwa ni mchezo wa pili, lakini kwa sisi tuwapeleka sio mchezo wa pili, tumecheza mechi nyingi sana za kirafiki na mwalimu mzuri. Kwa hiyo tunapokea falsafa yake aliyokuja nayo. Sisi kama wachezaji tunataka tunamsikiza anataka sisi kucheza, tunacheza anavyotaka yeye. Kwa hiyo kwa kesho nadhani mtaona kitu tofauti alicho cha mwalimu na kushika. Kwa hiyo kila mchezaji anajua mwalimu anataka kitu gani na kitu kuzingatia mpaka sasa hivi.
Swali.
Ya wachezaji wageni wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo sisi tumeshaweka vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili wameona vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%.
Good morning, everyone.
Good morning.
So, we've been preparing quite nicely better than tomorrow. Very much looking forward to the game. It's the last game of our preparation, of our preseason, so we're going to try to deliver the best performance possible for us and for our fans.
Asante coach. Maswali kwa mwalimu? Karibu.
Morning, coach. My name is Jack from Daima Media. Perhaps the Yanga's quality decided tomorrow's game against the Bandari. But what's so special we could see in tomorrow's game in your squad?
Look, we approach every game the same way. No matter the competition, no matter the opponents, we try to give the best showing in every single occasion. So I'm not sure what you're saying in terms of anything special. The only thing that makes it a little bit more special is that it's our day and we have the support of our fans in big numbers. So it gives maybe a little bit more energy. But in terms of the technical aspects and the tactical aspect of the game, we approach every game the same way. So expect the same as usual. We try to approach every game with the same level of professionalism and care, so you can expect the same.
Asante.
Obviously, as you know, we had a lot of players on national team duties. Some of them for a very long time. I think the team in the camp. So for the first time, yes, we have the full squad at our disposal. A few things here and there in terms of injury, but nothing that I want to disclose now. But yes, we're happy to have everyone back.
Asante.
Look, when you play a game, you always take in consideration what's coming after in the schedule, especially when the games are getting tight. But what you're saying is the reality of our team and our season coming ahead. We're going to play every 3-4 days during the entire season.